Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Naam, ndugu zangu, leo kwa mara nyingine baada ya kupumzika kwa muda tunaendelea na darasa yetu katika kitabu Durusu Lughati al-Arabia li ghairi natiqina biha, kitabu ambacho tumeanza nacho kitabu cha mwanzo, na tupo katika darsa, tuliishia darsa ya 5 na leo tunaanzia ad-darsu sadisu. Ad-darsu sadisu, yani somo la sita. Somo la sita lina leo tumeanza na herufi inaitwa hadhihi. Hadhihi. Hadhihi ni nini? Hadhihi kitaalamu inaitwa ismu isharatin lilmufradil muannathi alqaribi alaqili wa ghairi alaqili. Nini? Ismu isharatin lilmufradil muannathi alqaribi alaqili wa ghairi alaqili. Yani hadhihi ni jina, ismu isharat ni jina la kuashiria au tunasema ni herufi ya kuashiria, ingawa hapo nasema ni jina la kuashiria lilmufradil muannathi, kwa kimoja au mmoja upande wa kike, alqaribi aliyekuwa karibu au kilichokuwa karibu, alaqili chenye akili kwa maana binadamu, wa ghairi alaqili na kisichokuwa na akili kwa maana kisichokuwa binadamu. Kwa hiyo hadhihi inatumika kwa kuashiria kitu kimoja au mtu mmoja upande wa kike kwa venye akili, kwa maana kwa mwanadamu au asiyekuwa mwanadamu. Nadhani tuliwahi kusoma hadha na sasa tuko hadhihi. Hadha ilikuwa inamkusudia mwana upande wa kiume, ambayo ilikuwa ni katika somo la mwanzo kabisa, ad-darsul awwal, na tulisoma hadha kwamba ni ismu isharatin lilmufradil mudhakkari. Hii ni ismu isharati lilmufradil muannathi. Almuannathi manake upande wa kike, almudhakkari upande wa kiume. Alqaribi alaqili wa ghairi alaqili, nayo pia ni hivyo hivyo tu, alqaribi, alqaribi, alaqili wa ghairi alaqili. Sasa katika hili alaqili ni wakina nani? Alaqilu tunasema ni kama vile kusema hadhihi Khadijatun, hadhihi Khadijatun, huyu ni Khadija. Huyo Khadija ni mwanamke, binadamu mwanamke, tunasema hadhihi Khadijatun. Au hadhihi bintun, huyu ni binti, huyu ni Khadija, huyu ni binti. Hadhihi ukhtul muhandisi, huyu ni dada yake muhandisi au dada yake nani? Fundi. Na ikiwa ghairi laqili ni kama vile kusema hadhihi sayaratun, hili ni gari. Imeingia upande wa hadhihi kwa kule kwa na hiyo te iliyofungwa au te iliyofungika ambayo tunasema ni taul marbuta, yani te ambayo ya kuzungusha hiyo ya kiduara. Hadhihi sayaratun au hadhihi mikwatun, hii ni pasi. Hadhihi mikwatun, nayo imeingia upande wa kike kwa sababu ya kuwepo hiyo te ya kufunga au taul marbuta, yani te ya kufunga, te ya kiduara nukta mbili juu kama kawaida ya te. Au hadhihi darajatun, Hii ni baiskeli, darajatun imeingia upande wa kike kwa sababu ya hiyo te iliyokuwa kwenye darajatun. Darajatun ni baskeli na umbo lake hiyo darajatun lazima mwisho inakuwa na hiyo te ya kufunga, kwa hiyo inaingia katika hadhihi. Kwa hiyo hizo ni sehemu ya mifano ya matumizi ya hadhihi kwa upande wa alaqilu wa ghairu alaqili, kwa kile chenye akili kwa maana binadamu na wale wasiokuwa binadamu. Kwa hatuwezi tukasema hadhihi labda hadhihi Muhammadun, kwa sababu yule ni mwanaume tutasema hadha Muhammadun, lakini ikiwa wa kike tutasema hadhihi, hadhihi Khadijatun, hadhihi Zainabu, hadhihi Mariamu. Unaona? Na vitu tutaangalia sasa kile kitu kama kina jina lake limekaa upande wa kuwepo hiyo alama ya kike ya upande wa kike, kwa maana hiyo taa marbuta au te ya kufunga. Lakini pia hadhihi tutaona pia inaweza ikatumika kwa vingi visivyokuwa binadamu, pia inaweza ikatumika huko. Inshallah tutakuja kuona. Katika darasa letu tutaona hapa anasema hadha ibnu Hamidin wa hadhihi bintu Yasiri. Hadha ibnu Hamidin, ameanza na hadha ili kukukumbusha. Hadha ibnu Hamidin, huyu ni mtoto wa Hamidi. Wa hadhihi bintu Yasir, na huyu ni binti wa Yasir. Kwa hiyo kwenye binti ametumia hadhihi. Kwa hiyo kwenye ibnu ambaye ni mtoto wa kiume katumia hadha. Hadha ibnu Hamidin, huyu ni mtoto wa Hamidi. Wa hadhihi, na huyu bintu Yasiri, ni binti wa Yasiri. Sawa. Na tulisema ya ina kitabu cha mtu wa yule wa anakuwa mudhafu ilayhi, anakuwa majrur kama tulivyoona katika darsu al-khamisu, yani somo la tano. Kama kweli wewe unafuatilia vizuri, bila shaka utakuwa unakumbuka. Sentensi inafuata inasema Ibnu Hamidin jalisun. Ibnu Hamidin jalisun, mtoto wa Hamidin. Unaona, kisha kuwa wa, hatutasema Hamidu tena, tutasema Hamidin. Ibnu Hamidin jalisun, mtoto wa Hamid amekaa. Wa bintu Yasiri waqifatun, wa bintu Yasirin waqifatun, na binti wa Yasiri amesimama. Waqifatun, amesimama. Sasa kuna kitu hapo tumesema Ibnu Hamidin. Naam. Ikiwa hapo imeanza na hiyo herufi ya alif tunaita ni hamzatul wasl, tutasema ib. Kwa kanuni hapo tutasema ibnu, hata kama haikuwekwa tutasema ibnu, Ibnu Hamidin. Huko mbele utakuja kujifunza hayo, lakini ingeungwa kama pale hadhabnu, hadhabnu, huyu ni mtoto, hadhabnu Hamidin, huyu ni mtoto wa Hamid. Kwa maana hiyo hamzatul wasl iliyoko hapo inaweza ikasomwa ikiwa itaanza mwanzo wa sentensi yako, na itaacha kusomwa ikiwa imewekwa katikati, yani umeanza na neno jingine kisha ikaingia katikati. Mfano hadhabnu, na ukienda sentensi ya pili ukasema ibnu Hamidi, huwezi kusema ibnu Hamidi, utasema ibnu Hamidin. Sawa eh? Kwa hiyo inshallah kumbuke hayo pia. Tunaona hizo sentensi mbili tunaziwacha, tunaenda sentensi zinafuata. Man hadhihi, man hadhihi, ni nani huyu? Man hadhihi, ni nani huyu? Lakini kumbuke huyu anayeulizwa ni nani huyu, ni mwanamke huyu anayeuliziwa, eh? Ndio maana akatumika hadhihi. Anasema hadhihi ukhtu lmuhandisi, hadhihi ukhtu lmuhandisi, huyu ni dada yake muhandisi, Ni dada yake fundi. Hadhihi ukhtul muhandisi, huyu ni dada yake muhandisi au ni dada yake fundi. Ahiya aidan min muhandisatun, ahiya aidan muhandisatun, je, naye pia ni mfundi au ni mhandisi? Ahiya, a tusema ni harful istifham, ni herufi ya kuulizia, yani je. Hiya yeye, lakini yeye gani? Yeye mwanamke. Angekuwa mwanaume tungesema huwa. Kwa hiyo ahiya aidhan, naye pia. Aidhan maana yake pia. Ahiya aidhan muhandisatun, naye pia ni muhandisi au ni fundi. Akiwa mwanamke tunasema muhandisatun, akiwa mwanaume tunasema muhandisun. Tunaiondosha yote. Je, naye pia ni muhandisi au naye pia ni fundi? Anasema la, hapana. Hiya tabibatun, hiya tabibatun, yeye ni daktari wa kike. Tabibatun, angekuwa mwanaume tungesema tabibun, lakini mwanamke tunasema tabibatun. Hiya, yeye, tabibatun, ni daktari wa kike. Sentensi zinazofuata nasema sayaratu man hadha hadhi, sayaratu man hadhi, ni gari ya nani hii? Sayaratu gari, sayaratu man hadhihi, ni gari ya nani hii? Hatuwezi kusema sayaratun kwa sababu ni gari ya. Ikishakuwa ni gari ya, kwa hiyo sayaratu inakuwa mudhafu na hiyo man inakuwa ni mudhafu ilayhi, fi mahali mudhafu ilayhi. Kwa hiyo hapa tunasema sayaratu man, hatuwezi kusema sayaratun. Tulisema inaondoka tanwin na itakaa dhama ya kawaida isiyokuwa ya dhamateni. Sayaratu man hadhihi, ni gari ya nani hii? Anasema hadhihi sayaratu lmudiri, hadhihi sayaratu lmudiri, hii ni gari ya mkuu, hii ni gari ya mkuu au hii ni gari ya mkurugenzi. Pia inatumika mudiri. Hadhihi sayaratul mudiri, hii ni gari ya mkuu. Sentensi zinafuata nasema ma hadhihi, ma hadhihi ni nini hii? Tunakumbuka ma inayotumika pia katika kuuliza kwa upande wa vitu visivyokuwa binadamu. Ama binadamu tutauliza man, ni nani? Vitu ma. Ma hadhihi, nini hii? Anasema hadhihi mikwatun, hadhihi mikwatun, hii ni pasi. Hadhihi mikwatun, hii ni pasi. Naam. Man hadhihi, hapa sasa mtu natumia man. Man hadhihi, ni nani huyu? Hadhihi man hadhihi, ni nani huyu? Anasema hadhihi liman. Subhanallah, nilikosea kidogo, samahani, sio man, ilikuwa liman. Liman hadhihi, machotuzi matenaya. Liman hadhihi, ni ya nani hii? Hiyo lam inaashiria umiliki. Liman ni ya nani? Mani nani? Liman ni ya nani? Man hadhihi, nani huyu? Liman hadhihi, ni ya nani hii? Liman hadhihi, ni ya nani hii? Hadhihi li Khalidin, hadhihi li Khalidin, hii ni ya Khalidi.
Pengine ameulizia gari labda au kitu gani, lakini kwa hadhihi. Hadhihi li Khalidin, hii ni ya Khalidi. Kwa hiyo hiyo lam pia ni nyongeza ya somo letu kwamba inaonyesha umiliki kwamba ni cha nani, liman ni ya nani, li fulani ni ya fulani. Adarajatu anasi hadhihi, adarajatu anasin hadhihi, je, ni baskeli ya Anasi hii? Adarajatu anasin hadhihi, je, ni baskeli ya Anasi hii? Jibu anasema la, hapana. Hadhihi darajatu Ammari, hadhihi darajatu Ammari, hii ni baskeli ya Ammari. Hadhihi jadidatun, hadhihi jadidatun, hii ni mpya. Wadarajatu Anasin qadimatun, wadarajatu Anasin qadimatun. Hata kama hazikutiwa shekli zile fata kasra dhamma, unatakiwa ujue hukumu yake ilitakiwa ingie nini. Wadarajatu Anasin, na baskeli au na baiskeli ya Anasi, qadimatun, ni ya zamani, au wengine wanasema ni kongwe, kwa maana ni ya zamani. Hadhihi sayaratu Aliyin, hadhihi sayaratu Aliyin, hii ni baskeli ya Ali. Hiya jamilatun jidda, nayo ni nzuri sana. Hiya jamilatun jidda, nayo ni nzuri sana. Hadhihi milaqatu, hadhihi milaqatun wa hadhihi qidrun, hadhihi milaqatun wa hadhihi qidrun. Hadhihi milaqatun, hiki ni kijiko, wa hadhihi qidrun, na hiki ni chungu. Chungu kwa lugha ya Kiarabu kinaingizwa katika upande wa kike. Kwa hiyo hiki ni kijiko na hiki ni chungu, japo utaona chungu chenyewe hakuna ile tea ya kufunga, lakini ni kanuni tu kwamba chungu kinakuwa upande wa kike. Almilaqatu fil qidri, almilaqatu fil qidri, kijiko kiko ndani ya chungu. Almilaqatu fil qidri, imekuwa qidri kwa sababu ya fi. Fi tumesema ni harfu jari, yani herufi ya jari. Kwa hiyo inasababisha jina linalofuata liwe majurur, na alama ya jari ni kwa kuitia hapo kasra. Kwa hiyo tutasema fil qidri, sio qidiru tena. Almilaqatu fil qidri, kijiko kiko ndani ya chungu. Tukiendelea chini hapa nasema hadhihi baqaratun, baqaratul fallahi, hadhihi baqaratul fallahi, huyu ni ng'ombe wa mkulima. Unamwona ng'ombe huyo? Kwa anasema hadhihi baqaratu, huyu ni ng'ombe, ng'ombe mwenyewe ni ng'ombe wa kike, ndio maana akasema baqaratun. Hadhihi baqaratul fallahi, huyu ni ng'ombe wa mkulima. Na tumesema baqaratu inakuwa mudhafu, alfallahi inakuwa mudhafu ilayhi majrur, na alama ya jarri ni kuwa na kasra hapo mwisho kwenye fallahi. Baqaratul fallahi, huyu ni ng'ombe wa mkulima. Hadha anfu wa hadha famun. Hadha anfun, hii ni pua, wa hadha famun, na hiki ni kinywa. Hadha anfun, hii ni pua, wa hadha famun, na hiki ni kinywa. Sasa katika lugha ya Kiarabu, katika viungo vyetu Vile viungo ambavyo vina asili ya kuwa viwili viwili, basi tunatumia hadhihi, na vile ambavyo vina asili ya kuwa kimoja kimoja tunatumia hadha, bila kujali ina alama ya kike au haina. Basi kile kinachokuwa kimoja kimoja, mfano tumeona hadha famun, hiki ni kinywa, tukatumia hadha. Au hadha anfun, hii ni pua. Tumetumia hadha kwa sababu pua ni moja. Lakini tukija hapa tutaona hadhihi udhunun, hili ni sikio, lakini tukasema hadhihi. Ni kanuni ya lugha ya Kiarabu. Hivi viungo ambavyo vinakuwa na viwili viwili katika mwili wetu, basi tunatumia hadhihi katika kukitaja. Hadhihi anfun, hadhihi udhunun, hili ni sikio. Wa hadhihi ainun, na hili ni jicho. Ainun ni jicho, ainun ni jicho. Kwa hiyo hadhihi anfun, hii ni pua. Wa hadhihi ainun, na hili ni jicho. Pia utaona katika mkono amesema hadhihi yadun wa hadhihi rijlun. Hadhihi yadun, huu ni mkono. Wa hadhihi rijlun, na huu ni mguu. Rijlun maana yake mguu, yadun maana yake mkono. Hadhihi yadun, huu ni mkono. Wa hadhihi rijlun, na huu ni mguu. Kwa hiyo hatuwezi kusema hadha rijlun au hadha yadun, utakuwa umekosea na utaonekana hufahamu kanuni za lugha ya Kiarabu. Unatakiwa kusema kwa mguu utasema hadhihi rijlun, kwa mkono utasema hadhihi yadun. Sawa. Hapa chini baada ya kumaliza somo letu, labda kama mtapenda nilirudie haraka haraka, niseme kuanzia hapa juu, hapa aliposema hadha ibnu Hamidin, huyu ni mtoto wa Hamidi. Wa hadhihi bintu Yasir, na huyu ni mtoto wa Yasiri. Ibnu Hamidin jalisun, mtoto wa Hamidi amekaa. Wa bintu Yasirin waqifun, na binti wa Yasiri amesimama. Man hadhihi, ni nani huyu? Hadhihi ukhtul muhandisi, huyu ni dada yake muhandisi au dada yake fundi. Ahiya aidhan muhandisatu, je, naye pia ni fundi? Jibu anasema la, hapana. Hiya tabibatun, yeye ni daktari wa kike. Sayaratu man hadhihi, ni gari ya nani hii? Hadhihi sayaratul mudarrisi, hadhihi sayaratul mudiri, hii ni gari ya mudiri au gari ya mkuu au gari ya mkurugenzi. Ma hadhihi, ni nini hii? Anasema hadhihi mikwatun, hadhihi mikwatun, hii ni pasi. Tukija kipengele cha pili, liman hadhihi, ni ya nani hii? Anasema hadhihi li Khalidin, hii ni ya Khalidi. Adarajatu Anasi hadhihi, adarajatu Anasin hadhihi, je, ni baiskeli ya Anasi hii? Jibu anasema la, hapana. Hadhihi darajatu Ammari, hii ni baiskeli ya Ammari. Hadhihi jadidatun, hii ni mpya. Wa darajatu Anasin qadimatun, na baiskeli ya Anasi ni ya zamani. Hadhihi sayaratu Aliyin, hii ni baiskeli. Hadhihi saatu Aliyin, hii ni saa ya Ali. Hiya jamilatun jidda, nadhani ya maneno kama niliyaruka mwanzo. Hiya jamilatun jidda, nayo ni nzuri sana. Hadhihi milaqatun wa hadhihi qidrun. Hadhihi milaqatun, hiki ni kijiko. Wa hadhihi qidrun, na hiki ni chungu. Almilaqatu fil qidri, almilaqatu fil qidri, kijiko kiko ndani ya chungu. Na tulisema pia kukianza na alifu na lam, basi kule mbele hatuwezi kuweka tanwini, hatutaweka fatateni au kasirateni au dhamateni. Badala yake kama ni fata itakuwa fata moja tu, kama ni dhamma itakuwa dhamma moja, kama ni kasira itakuwa kasira moja. Mfano kama tulivyoona almilaqatu Almilaqatun, kijiko. Fi, kama ilivyokuja fi kule utasema fil qidiri, hatutasema fil qidirin, hapana, tutakuwa tumekosea. Tutakuwa kwa sababu kuna kumeanza na alifu na lam. Hadhihi baqaratul fallahi, huyu ni ng'ombe wa mkulima. Hadha anfun, hii ni pua. Wa hadha famun, na hiki ni kinywa. Kisha anasema hadhihi udhunun, hili ni sikio, nilishasema kanuni yake. Wa hadhihi ainun, na hili ni jicho. Jicho analionyesha hapo. Hadhihi udhunun, hili ni sikio. Wa hadhihi ainun, na hili ni jicho. Na hapa anaosema wa hadhihi yadun, na huu ni mkono. Wa hadhihi rijlun, na huu ni mguu. Kaonyesha hapo hadhihi yadun, huu ni mkono, kwa maana huu unaonyeshwa hapo kwenye picha, na wa hadhihi rijlun, na huu ni mguu. Chini kuna tamarin, anasema iqra waktub, soma na uandike. Tamarin maana yake mazoezi. Kwa hiyo kuna soma na uandike, maana yake uzisome mwenyewe hizi kuanzia namba 1, namba 2, namba 3 usome mwenyewe ili udhibiti, uone kama unaweza kudhibiti maneno kama nilivyopitisha darasa hapo. Namba 4, namba 5, namba 6 na namba 7. Na hapa juu sasa kuna tamarin, mazoezi mengine hapa ambao unazitizama picha kisha wewe ndio unaleta majibu kwamba hiyo utasema ma hadha wa ma hadhihi. Sasa utakitizama kitu kimoja kimoja utasema kama ni hadha au hadhihi, kama hapo qalamun, au kijiko hicho utasema, nyumba hiyo utasema, saa utasema, mlango au utasema kitabu, kanzu. Kwa hiyo wewe mwenyewe utazitia hizo hadha na hadhihi kwa kuzitizama picha zako na ujifanyishe mwenyewe mazoezi kwa kukumbuka kila picha hapo inaitwaje kwa Kiarabu, na kama utatumia hadha au hadhihi hiyo utatumia nini kwa katika kuitaja. Hii ni mazoezi yako wewe unatakiwa uyafanye. Kama hii hapa thalajatun, hii hapa chini ni kulia chini hapa ni thalajatun, ni friji. Ili nikuambie labda kwa sababu huko juu na sikumbuki kama tumeisoma isije ikakusumbua. Ni thalajatun, yani friji. Na vingine vyote tayari tushavisoma, hivyo utavitizama. Hapa chini pia iqra almithalu, soma mifano. Iqra almithala, soma mifano. Wakawin jumala, na utengeneze sentensi ala ghirara, na la ghirara katika sehemu ya iliyo wazi ujazie pale, sawa. Kwa hiyo ameweka hapo mfano Muhammadun talibun, Aminatun talibatun, mfano wake huo kwamba Muhammadi ni mwanafunzi na Amina ni mwanafunzi, lakini Muhammadi akasema talibun, Amina akasema talibatun. Sasa na wewe useme hiyo katika Hamidun, talibun, Fatimatu utaweka ni nini hapo? Kwa hiyo nawe akakuwekea hapo ufanye hayo mazoezi na ujaze mwenyewe, ujaze mwenyewe kwa upande huu kwamba ikiwa ni upande wa kike utajaza nini. Ni rahisi, utazifanya. Sahihu aljumala la atia, namba 4. Sahih aljumala la atia, sahihisha sentensi zifuatazo. Kwa hiyo utaangalia hapo, utaangalia makosa yako wapi. Alivyosema haqibatu man hadha, angalia kosa ni nini hapo katika hiyo sentensi, rekebisha. Utarekebisha na ukipenda utaleta sauti yako na kusoma, kisha tuone kama umepatia umekosea. La kama hutopenda utabakia tu umefahamu mwenyewe, utajipa mazoezi mwenyewe. Na namba tamrini ya 6, iqra waktubu ma'a dhabiti awakhiri alkalimati, kwamba soma na uandike pamoja na kudhibiti miisho ya maneno.
Kwa hiyo utasoma mwenyewe na utadhibiti miisho ya maneno kwamba mwisho wa kila neno hapo ulitakiwa uingie nini. Yaje amekuwekea, hajaweka fatha wala kasra la dhamma, ili uweke wewe mwenyewe utizame na uweze kuweka wewe mwenyewe. Na hapa chini akaweka kalimatul jadida, maneno mapya, almikwatun, pasio, adarajatu, baskeli, almilaqatu, kijiko, alqidirun, chungu, albaqaratu, ng'ombe, alfalahu, mkulima, alanfu, pua, alfamu, kinywa, aludhunu, sikio, alyadu, mkono, arrijlu, mguu, ashayu, chai, al-ummu, mama, athalajatu ndio ile pale friji niliyosema athalajatu, alqahwatu, kahawa, hii kahawa wanakunywa watu, asariu, asariu yani mwenye kupita, mwenye kutembea. Annafidhatu ni sema ni nini? Ni dirisha, sawa. Na jidda, sana, jamilun jidda, nzuri sana, jamilun jidda, nzuri sana. Kwa hiyo jidda ni kusema sana. Kwa inshallah hiyo ndio darasa yetu ya sita na hayo ndio mambo yake. Allah akituwafikisha tutaingia darasa ya saba. Kwa hiyo tuishie katika darasa hiyo ya sita. Allah atuwafikishe. Ni ndugu yenu Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Muhammad Mshana wa kituo cha Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation. Kama unavyoona hii ni sehemu ya hiyo Islamic Culture, yani tamaduni za Kiislam. Tunaelekezana katika masuala ya lugha, lakini pia tuko katika masuala ya utabibu, katika kusomesha, katika kusaidiana katika masuala ya tiba za kisuna na kisheria na tiba mbadala, lakini pia tunaendesha shughuli za kimadarasa, madrasa za vijana wadogo na watu wazima. Kwa hiyo inshallah hapa tupo pale au hapa Unguja Mtoni, mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu. Huku tunafanya shughuli za kitabibu pale kituoni kwetu tu na darasa ndogo za watoto pale jioni. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam tuna kituo chetu pale Ilala ambayo tunashughulika na shughuli za kitabibu, lakini tuna madarasa yetu ambayo iko Mbagala, sehemu inaitwa kwa Serenge. Hapa tuna madrasa yetu ambayo inaendesha darasa za watoto pamoja na watu wazima. Inshallah tunakushauri na tunakuomba sana uweze kusubscribe. Usisahau baada ya kusikiliza kusoma, kuna sehemu chini imeandikwa subscribe, utaigonga pale na kikija kikengele utakigonga pale, kisha uta like kama kweli umependa darasa yetu, lakini pia unaweza ukacomment kwa kuandika chochote katika mambo ambayo utakuwa umetamani kuyasema kuhusiana na darasa yetu, kama ni kupongeza au kushauri au chochote. Lakini pia unaweza ukashare darasa yetu katika sehemu zingine, magrupu mengine, ili watu wakasikiliza. Lakini pia tunakushauri kutumia namba zangu za simu kwa ajili ya kutaka pengine kuungwa katika grupu yetu ya darsa hizi za lugha ya Kiarabu, na ni namba 0784 32 35 12, 0784 32 35 12. Pia kuna 07 12 32 35 12, 07 12 32 35 12. Pia unaweza kutumia 0774 32 35 12, 0774 32 35 12. Maa salam.